Kila mahali, ofisini, hata nyumbani.
Dokta, Samahani, naomba mazungumzo nawe kidogo.
Vipi? Ya. Niambie.
Nimekuja hapa hivi sio kwa ajili ya mjadala, maana nyinyi madaktari mnafikiria kila anaye kukaribia ni mgonjwa.
Na kama wewe si mgonjwa, mbona ukaja hospitali?
Dokta, kama nilivyokuambia, sijaja hapa kwa ajili ya mjadala. Nimekuja hapa hivi nina jambo moja tu ambalo nataka unisaidie.
Ukiniita kwa ofisi yangu unanyenyekea, sio kuniambia ufala.
Dokta, dokta,
Niko busy bana, ongea ama uende.
Nimekuita mara ngapi, dokta?
Mara tatu.
Aya, sikiza. Wajua mimi naamini sana pesa inaweza fanya kila kitu, na wewe huwezi kuniambia mimi chochote. Kinachonitofautisha mimi na wewe ni uniform tu peke yake.
Basi kama ni uniform, si ungesoma kwa mimi.
Sasa sikiza, dokta.
Niambie.
Wajua saa zingine wanasemanga kuwa ni mtoto mdogo ndiye ajui ukali wa simba, na unaweza ukamguza simba tu akiwa amelala ukifikiri kuwa hawezi akakudhulumu kwa lolote.
Nitakudunga sindano ufe, kijana. Niambie mapema ama nenda ofisini. Kazi ni mingi ya kufanya. Si kila mara kuzunguka. Ama umepeana mimba tena?
Aha, unamfahamu huyu?
Siwezi kuhusu kijana.
Ndiyo, nadhani itakuwa umemfahamu.